Wetu wote wakiwemo waganga wakuu na waratibu wote wa malaria wako hapa, na hii ni kutokana na kutambua umuhimu na ukubwa wa changamoto hii. Hivyo basi ni matarajio yangu kila halmashauri itakuwa imejipanga vyema kuhakikisha kwamba projekti hii inakwenda kumfikia kila mwananchi, na hasa kwa kuainisha maeneo yale yenye changamoto kubwa, ili angalau na yenyewe tukayasukume yaendane na yale maeneo mengine ambayo hayana changamoto kabisa ama yana changamoto ndogo, ili mwisho wa siku tuweze kufikia wastani wa juu kabisa kabisa wa kiwango cha maambukizi, kama sio kuondoa kabisa. Hivyo basi naomba nitumie fursa hii pia kuwaagiza wakurugenzi na waganga wakuu kutoa ushirikiano wa hali na mali na wakati wote kwenye kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kwa mujibu wa malengo yake kama ambavyo umekusudiwa, ili kwa pamoja tuende tukaimarishe afya za watu wetu. Aidha, pia kazi hii itakuwa imegawanyika katika maeneo makuu matano, ambapo eneo la kwanza litakuwa ni kuboresha huduma za malaria kwa maana ya matibabu, vipimo na kadhalika katika ngazi ya vituo vya afya.
Lakini hata ndani ya Katavi halmashauri hazifanani. Kuna halmashauri ambayo inakuwa na mzigo mkubwa na halmashauri ambayo ina mzigo mdogo. Lakini hata ndani ya halmashauri kwa wale wakurugenzi, si sehemu zote za halmashauri yako zinafanana pia, kwa sababu utakuwa una sehemu nyingine labda zina wavuvi au zina wakulima ambao wanakaa kwenye makambi au zina wachimba madini ambao wanakuwa kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sasa ni kwamba hii mifumo yetu atakayoboresha ya afya, ya takwimu za afya, itatusaidia kujua tatizo lilipo na tatizo la aina gani kwenye kila sehemu ya mkoa na kuweka mipango ya shughuli zitakazofanyika kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma zinazostahili katika kila sehemu ambazo zinatakiwa. Huu ni mradi wa miaka mitano. Ni mradi wa miaka mitano, umeanza mwezi wa 8 2022 tarehe 5 na utaisha tarehe 4 mwezi wa 8 2027. Kipindi cha miaka mitano ni kipindi kirefu sana, lakini pia ni kipindi kifupi iwapo tusipokipangilia. Kwa hiyo lengo la sisi kuja hapa leo kwanza ni kuleta mradi wenu, kwa sababu huu ni mradi wa Katavi na sio mradi wa IHI. Na tunashukuru sana kwa uzito uliopewa. Tunamshukuru sana mganga mkuu wa mkoa kwa kuweza kumleta afisa tawala wa mkoa ambaye ndio Chief Accounting Officer wa kitu kinachofanyika katika mkoa wa Katavi. Kwa hiyo hatajua sasa kwamba mimi nimepata jukumu hili. Lakini pia sio hilo tu, tumewapata wakurugenzi ambao wao ndo watawala wakuu wa halmashauri ambazo wanatoka, na wao ndo watu ambao wanasimamia huduma zote ikiwemo huduma za afya. Kwa hiyo tumekuja kuleta mradi wenu, tuwaeleze ni nini kimo kwenye huu mradi na tuombe ushirikiano leo kama siku ya kwanza, lakini kwa miaka mitano ijayo ya kukaa pamoja. Huu hautakuwa mkutano wetu wa kwanza au mara yetu ya kwanza kuonekana, lakini tunataka tuwaeleze kwamba tumekuja kwa ajili ya kuambia kwamba tumekuja sasa sisi kama washirika wa kuboresha huduma za afya katika mkoa wa Katavi na kuweka mipango pamoja na kushirikiana pamoja na ninyi katika kuitekeleza. Na tunategemea, ndugu mgeni rasmi, kwamba tutakuwa tunakuwa na vikao vya namna hii mara kwa mara.
Na kimsingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wenyewe Katavi tunajitambua hali yetu ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria kitaifa kwa mwaka 2015, ambako survey ilifanyika ambayo ilikuwa inahusisha viashiria mbalimbali vya malaria. Katavi tulikuwa tunaonekana tuna 7% ya visa vya malaria ndani ya mkoa wetu, ambayo kimsingi hatukuwa mbali sana ile hali ya malaria kwa maana ya kitaifa ambayo ilikuwa ni 7.1%. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda mbele, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa mkoa wa Katavi, hapo awali tulikuwa tunaonekana tuna maambukizi ya kati, lakini kwa takwimu ambazo tunaendelea kuzipata kupitia vituo vyetu, hali ya ugonjwa wa malaria imeendelea kuongezeka na hatimaye tukaingia kwenye ile mikoa 7 ambayo ina maambukizi ya juu ya ugonjwa wa malaria. Na hivyo serikali na kwa kushirikiana na wadau ikaona kuna kila sababu pamoja na jitihada na njia mbalimbali za kujikinga na malaria, lakini kuna sababu ya kuleta mdau ambaye atatusaidia kwenye eneo la matibabu ili kuhakikisha watu wanajigundua mapema na hatimaye kupata matibabu sahihi Na kupunguza madhara ya ugonjwa wa malaria ndani ya mkoa wetu wa Katavi.
Umuhimu wa kutoa shukrani kwa wadau ambao wa hawa wa Marekani, lakini na wale washirika wenzao ambao wanaratibu mradi huu wa malaria kwa mkoa huu wa Katavi. Kwa hiyo tukushukuru, ukiacha swala la maelekezo na kupokea, lakini tushukuru kwa maelekezo mengine ambayo yanaenda moja kwa moja kwetu sisi wakurugenzi kama wasimamizi wa maeneo yetu kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda kutekelezwa kulingana na miongozo ambayo tutaendelea kuipokea kutoka kwa wataalamu ambao wako hapa. Na sisi tukuahidi tu kwamba kwa kuona umuhimu wa kupambana na haya malaria, tunaenda kushughulika na kile ambacho tulianza nacho, lakini leo tunaenda kuongezewa mbinu zingine za kusimamia ili kuona malaria inakuwa zero.